Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Kwa mujibu wa taarifa zilizojiri kwa hivi sasa kuhusiana na kiungo mshambuliaji wa klabu ya Al Ahly kutoka pale nchini Misri, hapa namzungumza Luis Miquissone. Al Ahly wamevunja mkataba na Luis Miquissone. Kwa mujibu wa chanzo cha kuaminika kutoka Misri, klabu ya Al Ahly ya nchini Misri imevunja mkataba na mchezaji wa kimataifa wa Msumbiji Luis Jose Miquissone kwa makubaliano ya pande zote mbili. Miquissone alijiunga na Al Ahly ya Misri akitokea klabu ya Simba Sports Club ya Tanzania mwaka 2021, ila amekosa nafasi ya kucheza toka aondoke kocha Pitso Mosimane, na sasa amevunja mkataba ili aende sehemu atakayopata nafasi ya kucheza. 90% za Luis Jose Miquissone anarudi Simba, inaeleza ameshakubaliana pamoja na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Kinachosubiriwa kwa hivi sasa ni klabu ya Simba tu kuweza kumsajili mshambuliaji huyo, kiungo mshambuliaji wa klabu ya Al Ahly, ikiwa leo wamevunja mkataba pamoja na timu yake ya Al Ahly. Luis Miquissone kwa maelezo ya pale awali ameshazungumza na uongozi wa Simba kuhusiana na mahitaji binafsi kati ya Jose Luis Miquissone pamoja na klabu ya Simba. Kinachotakiwa kwa hivi sasa na muda wowote ile, klabu ya Wekundu wa Msimbazi wanaweza wakamtangaza Luis Jose Miquissone kwa mkataba wa miaka miwili. 2020 2019 klabu ya Simba waliweza kumsajili kiungo mshambuliaji huyo Jose Luis Miquissone katika klabu ya Odisongo kutoka kule nchini Msumbiji. Na mpaka hivi sasa miongoni mwa 100% ama 90% zinazoelezwa kuwa klabu ya Simba ndiyo klabu pekee iliyopewa asilimia kubwa sana kuja kurudi katika viunga hivyo vya mtaa wa Msimbazi. Klabu ya Simba mpaka hivi sasa imesha wasajili wachezaji takriban wachezaji wanne. Hapa namzungumzia Andre Will Onana pamoja na Che Malone Fondoh pamoja na Claude Rubin Kramo. Hapa klabu ya Simba mpaka hivi sasa wameweza kuwasajili wachezaji takriban wachezaji wanne, huku wote hao wakiufanya vizuri na wakifanya vizuri katika vilabu vile ambavyo walivyokuwa wakivitumikia. Klabu ya Simba mpaka hivi sasa ni miongoni mwa vilabu bora katika vilabu bora 10 Afrika. Simba wao wapo nafasi ya 7. Oktoba 20 ya mwezi ya wa 10 mwaka 2023, klabu ya Simba inaenda kwenda kutarajiwa kuingia dimbani kucheza michuano ya Africa Super Cup. Kwa michuano hiyo ya Africa Super Cup, Simba anahitaji awe na wachezaji bora mpaka hivi sasa. Inavyosemekana mpaka hivi sasa kocha Robertinho hayupo katika kikosi hiko kule walipoweka kambi kule nchini Turkey ama Uturuki, kutokana na refresher kule ambapo ameenda kurefresha leseni yake ya ukocha nchini Brazil. Hii ni Ink Media, mimi ni Mpekuzi.com. Popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje mpaka Tanzania, tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ ama YouTube Ink Media TZ kwa habari mbalimbali zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi ni Mpekuzi.com.